Nyosha mikono. Ramizelelelina no zamalase katopa. Oh, hallelujah. Upo Bwana. Yeshua Elohim Shalom Adonai Kadosh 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 Yesu.
Ya, shalom watu wa Mungu, naendeleaje? Ni Nabii Denis Tanzania. Leo nimepata nafasi ya kuwepo Morogoro na lili ndio jengo letu la kanisa kama unavyoliona, tumefikia pale. Huko ndani hali ni nzuri sana, nadhani mnaona kwenye mafundisho. Kwa hiyo mmejitahidi sana kwa sadaka zenu, tumefika pazuri. Leo nawaletea kwenu mradi huu hapa. Kuna huu mradi ambao tunautengeneza hapa, ambao mradi kwa haraka haraka ili ukamilike tunahitaji kiasi cha shilingi 2,500,000. Nafahamu kwa Watanzania ni hela ndogo sana. Wewe ambaye umekuwa ukiguswa na huduma hii na imekuwa ikikuhudumia, huu ni wakati wako sana kufanya jambo kwenye madhabahu hii. Tunao mradi wa kujenga vyoo hapa vya kanisa na nakuomba kwa msaada wa Mungu akusaidie na wewe uweze kuweka alama yako hapa. Kuna vitu vingi vinaendelea bado hapa, tunahitaji ushirika wako katika hili. Niliwahi kufundisha hapa nikasema kazi ya mtumishi wa Mungu ni kumleta Mungu kwa watu, watu waone matokeo. Wakiona matokeo basi na wao watafanya. So kama wewe umewahi kulishwa na hii madhabahu na ukaona matokeo na ukasema hakika nimehudumiwa, huu ni wakati wako na wewe kuweka thamani kwenye huduma hii. So tunahitaji 2,500,000. Najua kuna mtu mmoja tu akiamua analimaliza hili. Najua na Mungu ana watu wenye hela. Kama watu wanaweza akawekeza kwenye vitu vya kawaida, why isio kwenye kazi ya Mungu? So nakushauri ukiwa unaweza kufanya jambo, fanya kwa ajili ya Bwana na Mungu atakubariki sana. Kiasi cha shilingi 2,500,000 tunaweza tukamaliza huu mradi wa vyoo na tukaendelea na mambo mengine. Mungu akubariki sana. Tutakuwepo Morogoro wiki hii, kwa hiyo kama unatamani kuja kuabudu pamoja na sisi, karibu sana. Tayari mimi niko madhabahuni, niko Morogoro kama unavyoona, tupo kanisani.